Mume wangu yupi? Wakaniambia njoo. Mi nikaenda, sijakuta ndoa. Na muda huo huo akanipigia video call akiwa yuko hospitali na dokta mmoja, kuna hospitali naendaga pale Upanga. Kwa kulikuwa na story, yani I was in a puzzled kwamba mbona hapa ndio sijakuta ndoa na huyu mtu naongea naye video call yuko hospitali, lakini still Abdu ni mtu ambaye anaweza kufanya jambo lolote wakati wowote, sio mtu wa kumwamini. He's not a person you can trust. Na the thing is people they keep on telling me, kwani unamwongelea mume wako vibaya nini? I will stop kama ataacha tabia zake. Ndio maana kwa kipindi sikuwa namuongelea vibaya, I was very positive. Lakini tabia zake zinavyoibuka lazima tuongee accordingly kutokana na
Nilionaga hata siku ile ulikataa pia kumuongelea vibaya.
kabisa, lakini zinazoibuka vitu ya hivi lazima nimuongelee au nijibu. Unajua mimi lazima niongee, lazima nijibu kwa sababu mostly I'm the one being attacked. Kwa nini? Kwa sababu mimi siwaelewa Tanzania wana ushamba. Wengine wako very positive, wanaelewa, wanauelewa, lakini wengine wengi wa kwenye mitandao wana ushamba. The moment wanasema ameoa, yuko kwenye ndoa, aliingia Insta live, ni kwamba they don't want to get the story wanavyoitaka wao, wanataka story negative. Alafu mimi I don't care Abdul akioa au asioe, kwa sababu ni maisha yake toka na miaka 19 anaoaoa tu. Yeah, anaoaoa, yani ni anaoaoa. Akimwona mwanamke ana viela anamdanganya nitakuoa, anamuoa. Akisikia mwanamke yuko nje ya nchi huko, yani huwa anamwambiaga you are a male whore, wale wanaitwa malaya wa kiume. Akiona mwanamke ambaye anahisi ata benefit naye, ni rahisi kuvua nguo zake kuonyesha utupu wake. Kwa hiyo yeye kama yeye hajui thamani yake kama mwanaume au kama binadamu. Mwanaume ambaye can do anything for money ili ya survive, that's being ni kujiuza. Tumia lugha hiyo sasa, na out of disrespect, yani out of watu wanahisi labda I disrespect him, lakini ndio sifa yake kubwa. Na mimi kuna mtu mmoja namheshimu sana, sitamweka on public, aliniambia wewe ndio hujui tabia za Abdul, lakini watu nje wanamfahamu. Wewe umjui kwa sababu uko ndani, unaishi ndani, unaishi kwenye ulimwengu wako, lakini ukiwapa nafasi watu wakueleze kuhusu tabia zake utachoka. Na hata hizi habari zilivyoanza zililetwa na majirani zake kwamba sisi tunakupenda, ila huyu mwanaume muuaji anafanya hiki na hiki wakati huu. Sasa what I know kwanza ni aliwahi kuniambia kwamba ana launch kanzu, ana launch kuuza kanzu kwa sababu anataka aachane na tiba, anataka kulaunch kuuza kanzu na kufungisha ndoa pale Magomeni ofisi zake zilipo. So pia pale kuna watoto wanalea watoto yatima, which is a good thing, lakini analea na watu wengine, you understand? Baba Huruma kageuka baba huruma. Kwa hiyo kitanda hicho hicho analala malaya, yani guest house. Mimi naamini eneo la dini should be respected.
Yes.
Kama unajiheshimu, eneo la dini sio sehemu ambalo una zikri sebleni, chumbani umelaza mwanamke. Umeona eh? Kwa sababu kuna kitanda, yani kuna mazingira ya ofisi ambayo ni nyumba. So pale sio kwao, pale ni kwake yeye. Tulitakiwa tukaishi Ununio, na mimi nilienda niliona ile nyumba Ununio, nikasema huku ni mbali, siwezi kuja kuishi. So the next day tukahamisha vitu, akatafuta pale Magomeni akaweka vitu, akageuza ofisi. Nyumba ya Ununio ile madalali wakaichukua na mwenye nyumba wakapangisha kama ambavyo Mbweni na kwengine kulipangishwa wenyewe walivyochukua nyumba zao kuzipangisha. So ni nyumba za biashara. Kwa after there tukawa tunaishi wote. Umeona eh? So mimi ninavyoambiwa Abdul kafanya kitu huwa sishtuki, sishangai. Wanaoshangaa ni watu. Nimeishi naye for 3 years, namjua tabia zake. Ni mtu mwongo kupitiliza. Anaweza akaapa kwa kushika hadi msahafu. Sijafanya, sijafanya, lakini anaweza akafanya. Yaani sio kitu ambacho cha kushangaza. Lakini the moment inapostiwa hiyo habari, breaking news, Abdul ameoa, mimi nilikuwa Magomeni pale pale.
Na
Nimekaa Nilikuwa mimi na kaka yake tumekaa, na kaka yake akaniambia huko nje pia nimesikia hizo hizo habari, lakini kwa ndani hakuna kinachoendelea, si tupo pale tumekaa.
Kwa hiyo hajaoa.
Yaani sijui, I don't know, lakini the moment hizo habari zinapostiwa mimi nilikuwa pale na alinipigia simu ni hao majirani na Masha.
Mm.
Nikafika pale wakaniambia kumbe anapewa ubalozi, kwa hiyo ndo walikuwa wanajiandaandaa, nafikiri hao watu wa ubalozi wakawa wanaingia na kutoka. Kwa kulikuwa na kama movement pale.
Mm. Mm.
Na he told me about ubalozi na even the money that they paid him, nakumbuka alinitumia kidogo.
Mm.
Kwa hiyo swala la yeye kuoa kutokuoa mimi sijui, lakini the moment hiyo habari inapostiwa breaking news, Mwenyezi Mungu ananiona, nilikuwa nimefunga siku ya kwanza ile ambao watu hawajaanza kufunga, nilikuwa pale na mimi mwenyewe niliambiwa, lakini nilipofika sikuona mazingira ya harusi, na pale ni ofisini kwake, kwa kama ni ndoa itakiwa kufungwa kwa bibi harusi, do you understand?
Mm. Mm.
Na the moment wakasema kwamba amevaa kanzu sijui kaenda wapi, nilikuwa naongea naye video call akiwa hospitali na huyo dokta ambaye huwa tunampeleka. Kwa hiyo dokta akasema lakini wewe usikuwa na Diva ya nini? Lakini mimi hivi vitu vya Abdul Miss D sipendi kuhusishwa,
Mm. Mm.
vina tarnish my image.
Mm.
Ni mtu ambaye amekuja kwenye maisha yangu kutarnish my image na sio kuifanya ing'ae. Watu wanasema huwa ananiongelea vizuri, ananiongelea vizuri kwa sababu zake yeye binafsi, kwa sababu yeye ana benefit na kuwa mume wa Diva, amemuoa Diva, that's what I see.
Mm. Mm.
Unaona eh? Kwa hiyo natumika direct or indirect kwa ajili ya mtu kufanya biashara zake. Kwa hiyo kitu kilichokuwepo kati ya hapa ninachokiona ni fame, kwa sababu mimi, if you really love someone, ngoja niongee ile kiakili ya kazi yangu naofanya ya kusoma, ya kushauri.
Mm.
Tukiangalia serious, mimi nafanya kipindi cha mahusiano, nashauri watu na wananisikiliza vijijini huko hapa wanasikiliza vizuri, kuna wengine naongea nao wananisikiliza, lakini kwa sababu Abdul ni mshenzi, kuna mtu anaanza kusema mbona hii mambo yake yanamshinda? Hapana, mimi yangu hayajanishinda, anayefanya ndio mambo yake yamemshinda. Au anakudhalilisha. Ananidhalilishaje mimi? Mimi ndo navua suruali kulala na wanawake?
Hapana.
Mimi ndo huwa nalala na wanawake ofisini? Mimi ndo nadanga kwa mimama? Mimi ndo nachuna hiyo mijimama hela ili niishi? Anafanya yeye, sio mimi. Kwa mimi ananidhalilishaje sasa? Anayejidhalilisha ni yeye kwa matendo yake. Ingekuwa iko mimi ndo nimefumwa Diva, Diva kuna mwanaume na wanaume wengi wengi mimi wananitaka, wananipenda, wana hela kweli kweli. I'm telling you the truth. Siku ile wewe mwenyewe shahidi uliona hela nilizokuwa natumiwa, oh, unafanya party, this is the money, have fun.
Mm.
Wengine wa ndani na nje ya nchi. Wengine yani, wengine kutajia you will be shocked. Na they care about me. They seriously care. Yani ye mwenyewe he knows. Na nikamwambia unajua Abdul, tumeoana kama marafiki, lakini mimi hata BAKWATA ukipiga simu utaambiwa hii kesi.
Mm.
I asked them to ask him to give me the divorce kwa sababu akakataa, na nimekuonyesha message zake.
Sasa hapo Dadiva kuna watu Instagram wanaona kama wewe ndio unamng'ang'ania sana Abduli, unaweza ukaweka sawa hivi?
Wewe unavyoona, wewe mwenyewe ulivyoona that day, mimi namng'ang'ania.
Hapana.
Na ulivyoona alivyoenda kwenye interview ya The Switch na nilivyokuwa naongea direct, mimi namng'ang'ania.
Au mng'ang'ani, uliniambia hata siku ile pia unadai talaka.
Na nimeongea na BAKWATA wakaniambia kwamba talaka hazitolewi hivyo. Yaani hakuna kitu kama hicho. Watu labda waachane kiholela, lakini fuata taratibu za dini, hakuna kitu kama hicho. Kwa sababu Abdul hakuna evidence inayoonyesha anaoa.
Mm.
Hakuna, yani tatizo ni kwamba hakuna evidence, ila kuna maneno maneno. Kwa unaweza ukaenda na kesi yako pale ikawa haina mashiko kwa sababu hakuna ushahidi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inaonekana wewe una mambo yako. Na wenyewe wanavyodai kidini ni dhambi mno kudai talaka na kutoa talaka. Kwa hiyo mimi nilivyomwambia kwamba mimi tu mwenyewe nimeshachoka na hivi vitu, alichonijibu ni kwamba I will never divorce the woman I love, na sijaoa mwanamke mwingine, nimekuoa wewe peke yako, na wewe nimekuonyesha hizo message kwenye kuview at least once.
Mm. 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 Nimeziona.
Na mimi ningekuwa namng'ang'ania, nisingekuwa na mpost yule mzungu, nisingekuwa le Unajua kuna ni watu tu hao, nafikiri ni watu ambao they don't want to accept kwamba Diva anaweza akawa na mambo yake, kwa sababu watu wako hivi. Kuna watu Miss D wakiwa na matatizo ya mapenzi hawaendi kazini, hawafanyi chochote, wanalia.
Mm.
Mimi naenda kazini, nacheka na ninaishi maisha yangu. Abdul au ndoa sio kitu ambacho kipo kwenye akili yangu masaa 24. I think people need to understand that, kwa sababu hakuna nafaidika nacho kutokana na ndoa au kuwa na Abdul. Umeelewa?
Mm.
Lakini ninachofaidika ni kazi yangu na maisha yangu ya kufanya biashara na kuwa brand ambassador. Yani image yangu ndo inaonifanya mimi nifaidike na maisha ninayoishi. Sio image yangu mimi kuwa na Abdul, kwa sababu ni image ambayo tayari watu hawaitaki. Hawataki mimi niwe naye.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Na image yangu haiwezi kufaidika eti kwa sababu Abdul ni shehe. Mimi ushehe wake haunisaidii chochote kwenye maisha. Umeelewa?
Mm.
Na ushehe huo basi mashehe wanatakiwa wawe na stara ya adabu. Lakini ushehe wake umejaa kashfa. Kwa hiyo hawa watu wote wanakuzushia wewe Abdul kwa kipi? Ni kwamba una sura nzuri sana, una nini sana. Mbona kuna watu wana sura nzuri sana, wana hela na kila kitu, mbona hawazushii kama ambavyo unazushiwa wewe? Kwa hiyo hapa ni yeye kuacha tabia zake mbaya.
Mm.
Ni mtu ambaye anapenda kuoaoa na akitaka kitu atakudanganya kwa siri ya kutaka kukuoa, na wanawake wengi wako desperate na ndoa wanakubali.
Mm.
Lakini anavyowaoa au anavyowaahidi kwa story nazozisikia ni atakataza picha au videos na hatoi cheti wala kusaini sehemu ameoa, ili yanapoharibika aje ambie mimi hapana, mimi sijamuoa, simjui, mimi mke wangu ni wewe. Sasa mimi na yeye tuna picha, tuna videos na tuna cheti halali cha ndoa, na ndoa yetu inajulikana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kisheria na kihalali mimi nabakia kuwa mke halali.
Mm.
Sijui umenielewa? Kwa hiyo anaweza akafanya kitu ili, I think anafanya vitu ili azungumziwe.
Yeah.
I think anapenda kuzungumziwa kwa sababu ni mtu ambaye hata mtaani anatembea very free. Yaani anaweza akazurura tu mtaani bila kujua kwamba ana jina kidogo alilonalo, watu wanamchukulia tofauti, lakini yeye anaishi that mtaani, maisha kimtaani tani. Sijui umenielewa?
Mm.
Kwa mtu ambaye anapenda maisha ya kimtaani tani, kutembea aonekane, kushusha vioo vya gari aonekane, katishajua kwamba yeye image yake sasa hivi imebadilika, ina fame. Ni mtu ambaye anapenda kuongelewa aonekane. Sasa with me is different. I'm famous na nimekuwa maarufu for 16 years, mwaka huu nitimiza miaka 16 toka niingie kwenye entertainment industry. Kwenye field yangu ya utangazaji, mimi brand yangu nimeitengeneza kwa vitu vingi ikiwemo kutokuonekana ovyo. Ushaelewa?
Mm.
Kwa hiyo maisha yake ya kutakataka kuonekana na nilazimu mimi niwe naenda sehemu kama zile za Uswahili, mfano Magomeni. Niko kwenye gari na yeye atashusha kioo ili watu wanisalimie. Yeye anahisi mimi napenda. I don't like that. I love my fans, napenda mashabiki, lakini I don't want to be kuchukuliana poa. Na ukiishi na Abdul ukimchekea utachukuliwa poa. Sababu watu wake wa kawaida kawaida wa ajabu ajabu wale atataka yani ana tabia ambazo he needs to work on them.
Mm. Okay.
Angekuwa mfano mimi sina mahusiano naye yoyote ya kama tuliwahi kuoana whatever, ningemfundisha how to be the brand, kwa sababu brand yake the moment Diva atakuwa nje kabisa ya maisha yake, ujue his career and brand is over.
Mm. Mm.
Kwa sababu ile azungumziwe lazima Diva awepo, ile story yake iende lazima picha za Diva ziunganishwe. Alafu akiharibu anakuja kunililia, ananipigia magoti, nitakununulia gari, nitakupa simu, nitakupa hiki, nitakupa hiki. Mimi sio mshamba wa magari au simu. Mimi nimelelewa kwenye magari, nimezaliwa kwenye magari magorofa. Hizo private jet watu wanaona, me have been in private jet. My dad alikuwa ana hire private jet kututoa Mwanza baada ya kushuka na ndege kutupeleka Bukoba holiday kwa nyumbani. You understand what I'm saying?
Yes.
Na the other defensive mechanism anayoipata Abdul ni kwa baba yangu. Baba anampenda huyo Abdul sana, wanapatana sana.
Mm.
Kwa hiyo saa nyingine kuna vitu you wanna do vinazuiwa kwa sababu kuna wazazi involved. Nikamwambia dad, you should be at my side kwa sababu mimi ndio mtoto wako, Abdul sio mtoto wako. Na kama ni mtoto wako unavyosema ni mkwe wako, hutaki asemwe, basi mwambie mkwe wako ajirekebishe tabia zake.
Kweli. Mm.
Kwa sababu Abdul mwenyewe haoni aibu, yani mwenyewe achoki. Naomba interview iweke vizuri kabisa, usikate hata sehemu. Yeye mwenyewe Abdul achoki kila siku yeye.
Wewe kila siku una matatizo ya ndoa, alafu eti umefungua zawia, sio zawia ya kuomba Mungu na kusuluhisha matatizo ya ndoa, kutoa ushauri wa mahusiano, wakati yako ndani yanakuakia moto, wewe yako ndani unayaharibu, utaweza kusuluhisha wengine?
Mm. Na ushawahi kufuma message labda za Abduli na watu wengine?
Kuna simu mimi naishikaa kabisa hivi, akishika simu nakaa naye naangalia, sikuti hivyo vitu.
Mm.
Na zaidi nina videos na messages ambazo wanawake wao ndo wanaomtongoza, wengine wanaomtukanaga na waonaga, ukienda DM kwa Abdul ndo wanamtongoza.
Mm. Mm. Kumbe. Mm.
Yes, wanao wao wanamtongoza, yani huyo Diva mimi nitakuzalia nini, lakini wakija kwenye comment huku wanaanza kuponda, wakienda kule wanamtongoza. Alafu mimi Miss D siishi for social media, mimi siishi for mob psychology, yani kwamba watu wamekaa wananishauri mimi nifanye jambo ndo mimi nakurupuka kufanya jambo.
Mm. Mm.
No, nitafanya mambo ninayotaka kwa maamuzi yangu binafsi kwa wakati wangu ninaotaka mimi, sio pressure, being pressured with people, kwa sababu watu hao mi hawanisaidii. No one is paying for my rent, no one is paying for my bills. Hakuna anayenisaidia kuongeza matofali kwenye nyumba ninayojenga.
Mm.
Hakuna anayenisaidia chochote zaidi ya watu ambao mimi nawaamini, nikikwama nitawakimbilia, ambao hawafunguagi hata mdomo wao kunishauri about that guy.
Mm.
Ushaelewa eh?
Mm.
Na mimi most of my people tunaongea biashara, watu wake yeye ndo wanapenda umbea. Mi na marafiki zangu tukiongea umbea ni dakika 5 10, baada ya hapo tunapanga mipango ya kwenda Marekani, this year tutaenda Germany, this year tutaenda huku, na yeye mwenyewe he knows all that.
Mm.
Kwa hiyo I think ana weaknesses ambazo he needs to work on them, kwa sababu sasa hivi ni anadharaulika. Unajua alivyokuja kwenye The Switch alijisafisha ile akaleta maua nini, hili la juzi limemharibia tena, kaonekana kumbe huyu ni wahovyo, ndo tabia zake, you understand?
Mm. Mm.
Alafu mimi hayo matukio anipigi mimi, anajipiga yeye mwenyewe, kwa sababu watu wanavyomchukulia wanamchukulia like a trash, huyu muuni tu, ushaelewa?
Mm. Kweli. Eh.
Mimi nitatoka pale Messi, nitaingia zangu kwenye Lavidavi, nitafanya kipindi, nitafanya interview na watu wakubwa wanaoheshimika.
Eh.
Nitatoka hapo ndani nyumbani kulala. Who is losing here?
Mm. Na mwisho wa mwezi ile inaingia.
Mwisho wa mwezi hela inaingia, lakini yeye hela yake ingie, lazima kuwe na vitu vingi ndio hela iingie. Inashusha value ya wanaume na inashusha value ya ubinadamu, kwa sababu haiwezekani kila siku iwe wewe na unafungua sehemu ya kufungishia ndoa, sehemu ya makanzu, sehemu ya kusuluhisha ndoa, wakati wewe ndoa yako haina amani, haina furaha, ugomvi kila siku, kila siku kutoka kwa mwanamke huyu unavuruka kwa mwanamke yule. Nilimwambia hivi, tatizo lako wewe mshamba, nilimwambia wenzio akirukia baharini, kuna wengine wanarukia angani, chini ya ardhi, kwamba wewe unabadilisha strategies tu, lakini same old shit, just a different day. Unabadilisha strategies, yani za michezo yako ya kitoto, yani una uteenager fulani hivi, una maisha ya hujai kuyaishi ya ujana, unayaishi ukiwa ndani ya ndoa. Alafu hata wasanii wenyewe wamemchoka, kwa sababu mtu unataka uongelewe kama wewe vile msanii.
Mm.
Unajua, angekuwa mtu ambaye ametulia anashauri watu kuhusu mahusiano na anaonekana he's happy, I think angetengeneza hela nzuri, kwa sababu ujue kitu kizuri kuhusu yeye ni mtu ambaye anaweza kuongea vizuri, anaweza kupangilia maneno.
Yes, naona vitu vyake.
Yeye anaweza kupangilia maneno, ana knowledge ya kuongea, lakini huyu anaongea knowledge akizima mic ya Instagram, maisha yake anayoishi ya uhalisia wa mapenzi hayako na kitu anachoportray kwenye social media. You understand?
Mm.
Mimi I'm always lovely and caring, ila ukini piss off sio Diva yule ambao utakuwa umemzoea. Sasa kwa sasa hivi mimi moyo wangu na Abdul hauna mapenzi, una matukio mengi ambayo ameyafanya.
Mm.
Kwa hiyo namwangalia kwa engo tofauti kwamba yule kwa sababu kashafanyia pia wengine. Unaona, saa nyingine hata anavyoumwa mimi namwambiaga hizi ni laana hizi, kuumwa umwa wao kusumbuka, una laana za wanawake wengi. Yeye watu wanaweza kufanyia ubaya tu, unachezea wanawake wa watu, unachezea wamama wa watu, unachukua hela za watu kwa kuambia watu unawapenda, unawadanganya danganya, alafu unarudi ndani unacheka.
Mm.
Hawa wanawake wanalia, wana machozi, alafu wewe mwanaume gani wewe unaishi Magomeni ni ofisi, alafu unaenda kulala pale pale. Alafu yani kuna maisha ya Kiswahili hawezi kuyaacha, lakini kwa Uswahili wake mimi haunihusu, kwa sababu kuna watu wana maisha hayo hayo lakini wana heshima.
Mm. Mm.
I think angekuwa ame focus on kubuild brand yake, angeheshimika sana kama wakina Chris Mauki, wakina nani wanavyoheshimika, wakina Dr. Eli.
Mm.
Lakini yeye anachukuliwa muhuni kwa sababu gani? Kwa sababu ya matendo yake ambayo yanaonekana. Alafu watu hao wanaomuona ndio wanakuja kusema, sio kwamba eti labda mtu tu kakurupuka. Sasa mara kwanza ilikuwa ni watu wa familia, sasa hivi ni majirani.
Mm.
Kwa hiyo una matatizo, hujui thamani yako. Leo my sister called, anaishi Marekani, kaniambia hivi, huyo hajui thamani yake, ndio maana utupu wake umeonwa karibia na nusu ya wanawake wa Dar. Hapa tujaingiza mkoani. Watu wanamuona anenepi, hawezi kunenepa yule. Kama anapenda ngono. Ushaelewa eh? Anaposema nimeoa mke wangu ni diva, ni sizini, unazini bado unatenda dhambi, unalala na wanawake wengine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo swala la kukudhalilishana, unajidhalilisha wewe, sio mimi. Sasa mimi silali na wanaume wengine.
Kwa hiyo pale anapotibia ndio unakutana nao hapo hapo?
Hapo hapo wanakuja. Na mimi saa nyingine naenda, wanaitwa niwasalimie, lakini naangalia, naambia ndio utakufa na umalaya. Sababu sometimes hawa wanawake wanakuja wanaongea.
Mm.
Yaani hivi vitu vina happen hapo hapo. Yaani kuna vitu vingine vya aibu siweza kuhadithia, wananitumia watu ambavyo viliwahi kutokea labda miezi 11 iliyopita.
Mm.
Wanawake wanakuandikia, mimi nikuja hapo kutibiwa, akaanza kunitongoza nini.
Mm.
Mimi mtu mzima, mama na watoto, nimetoka Uarabuni kutibiwa, inanilazimu kwenda kutibiwa sijui Mombasa, sijui wapi.
Mm.
Mimi namsema, namwambia why are you doing that? Anasema huo ni uongo. Lakini saa nyingine sasa unakuta hawa wanawake hao wanampigia video kwa wanamtongoza.
Mm.
Mimi niko pembeni, ananiambia angalia. Ehe, mambo, mimi nakupenda jamani, nioe. Huyo Diva mimi ukimpost nasikia wivu. Jamani, mimi nakupenda wewe kaka. Naona kwa video anasema umeona? Umeona mwenyewe umejionea.
Ah, kumbe wengine wanamfuata mwenyewe.
Kwa hiyo wengine wanamfuata wenyewe, wengine huwa naona wakimtongoza live bila chenga. Umeachwa, kaniacha wapi? Kaniacha yule. Wewe mwenyewe umeona hizo message nimekuonyesha. Nani anambembeleza mwenzie?
Eh, yeye Abduli.
Kwa sababu mwisho wa siku Miss D, haya Diva kakufanya nini? Hao wanawake wengine waliokuwa nao wote walikuwa na kashfa, wako naye na wana mabwana. Kaoa ndani na wanawake walikuwa na mabwana nje. Unajua hilo?
Mm.
At least mimi nilikuwa na mheshimu, lakini nimegundua ni yeye mwenyewe ndo anasababisha watu wawe na mabwana nje. Hakuna mwanamke ambaye Abdul kawa naye hajawahi kuwa na bwana nje. I'm telling you the truth.
Mm.
Nikanamuuliza kwa nini? Kwa nini? Sababu mimi mtu wa habari, mimi mwandishi professional, mimi nimesomea uandishi, mimi ni detective journalist professional.
Mm.
Umeona? Kwa nikaja kugundua ni yeye Abdul ndo ana matatizo. Ndio maana wanawake wanakuwa na wanaume nje. Umeelewa eh?
Mm.
Hana muda na wanawake. Mfano akikuoa anaendekeza ubize nje ili afanye matendo yake machafu. Kwa hiyo unakuta yule mwanamke wa ndani analazimika kutafuta mwanaume wa kumpa mapenzi na ngono, kumfikisha kilele na kufanya vitu vingi.
Mm. Mm.
Kwa mtu wa namna hii angepata mwanamke mkimya, mimi saizi ningekuwa nafanya ushenzi. Umeelewa?
Eh.
Lakini mimi sio mkimya, namwambia ni straight up, lakini ninaweza kufanya anachofanya yeye na zaidi anachofanya yeye. Hata vile vitu vya Mjerumani sijui nini, hakuna uongo. He is willing to marry me. Wewe mwenyewe nilikuonyesha message, sijui ulikuja kwenye ile bridal launching.
Eh. Mm.
He was so ready to marry me, na sio yeye, watu kibao na hivyo. Kwa mimi nikasema siku ambayo nitampiga tukio yule, mtamkuta Muhimbili Hospital yule, kwa sababu kashai kulazwa. Nilimpiga tukio tu dogo la dakika 3 la message tu, alitaka kufa, akasema yeye sasa endelea.
Kwa hiyo akibadilika Dadiva mtaendelea kuwa pamoja, akiacha hizo tabia zake ambazo amesema.
Ni mtu ambaye sijui kama yeye anasema ameacha nini, na kuna kipindi palitulia kweli, lakini anapenda sifa, mabega juu, akitembea mtaani wamuone Abdul yule akiendesha gari, ana staili fulani ya uendeshaji wa gari wa sifa, anapenda sifa.
Mm.
Kwa hiyo ile misifa yake inamlazimu afanye vitu out of his mind. I think anahitaji psychological help.
Ah. Mm.
Mtu anaweza kusema Diva anahitaji psychological help. No, mimi I'm very okay. Ndio maana naweza kufanya kazi za kuendelea mambo yangu.
Mm.
Yeye anahitaji psychological help kwa sababu akiendelea kwa hivi ending yake ni mbaya sana. Atakuja kufa kwa kuendekeza ujinga na upumbavu.
Mm.
Na anapenda kunywa Kunywa nini dawa za antibiotics kwa sababu ushenzi tu.
Mm.
Watu sema usimwanike, my dad was telling me usimwanike mumeo hivyo, huo ni mzigo wako. Ambia dad, karne uloishi wewe, karne uloishi wewe. Yeye mwenyewe Abdul alikuwepo. Ambia baba, umeona huyo mwanao huyo, karne uloishi wewe, nyinyi mnabebana hapo, karne yenu hii sio karne yetu sisi.
Mm.
Karne yetu sisi, mwanamke ni nguzo na mwanamke ana uwezo wa kujitegemea na kujipambania na kujilinda.
Mm.
Kwa mwanamume akija kwa staili ya kutaka kumwonea ule mwanamke au kumpanda kichwani, mwanamke ambaye anajua thamani yake, mwanamke atasimama.
Mm.
Wanasema the female ule mwanamke wake sasa utaonekana kama usimba wa kike, atajidefend.
Eh.
Ndio ninachofanya mimi, nitaongea, nitajidefend, nitasimama as a woman.
Mm.
Sasa wao wanachukulia kwamba wanawake hawa hawana adabu. No, ukiwa na heshima, ukaheshimu utupu wako, usipoweka wazi mbele za wanawake, usipojiona wewe ndio wewe, ni sifa sifa. Miss D, I'm telling you, utaheshimika.
Mm.
Lakini kwa staili Abdullah anaenda nayo, mimi naona kabisa watu wanavyomwangalia na kumwongelea, anatembea uchi, amejivua nguo kupitiliza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama yeye anafanya vitu, mimi nikapostiwa kwenye peji za udaku, na mimi naongea, ndio maana naongea.
Mm.
Hajanipa divorce, hajaniacha kutamka, anasema yeye siwezi kuacha, you are the woman I love, you are my one and only wife.
Na hajaoa.
Na anasema hajaoa mtu yoyote, na ndio maana nafikiri hamna picha.
Eh, ingepatikana tungeziona.
Lakini awe ameoa awe hajaoa, the point is sipendi kuongelewa naye anymore, sipendi kuhusishwa naye vitu vingi.
Mm. Mm.
Kilichobaki mimi nacho focus naye, nina reality TV show ambayo I signed up for it, na yeye ndo alikubali signed up for it.
Mm.
Kile kuongelewa au kumuongelea sasa hivi nimechoka, sipendi hata kuongelewa naye, sipendi, yani naona hata kinyaa picha yangu ikiwekwa na yake,
Mm.
sababu watu wananiona mjinga, sijielewi, lakini najielewa. Unajua kuna watu wanataka mimi niishi maisha yao kwamba umetoka kwa bwana huyu umeenda kwa bwana yule, wamezoea.
Mm. Eh.
Unajua mimi sio maisha yangu kutoka kwa bwana huyu kwenda kwa bwana yule, kesho kutwa nimelala na yule, kesho kutwa nimeenda kudanga kwenye hoteli, nimesafiri nimeenda Dodoma kudanga, nimetoka Dodoma nimeenda Dubai, na haijawahi kuonana.
Mm. Na hujawahi kuonekana kweli, hauna hata tabia hizo. Mm.
Sina tabia hizo. Kwa hiyo wasitake mimi niishi tabia zao.
Mm.
Ndio maana unakuta saa nyingine akiomba msamaha na msamehe na mvumilie, kwa sababu sitaki kuishi zile tabia za watu ambao wao wanawake wamezoea kuishi.
Mm. Mm.
Kama wao wamezoea kuishi hivyo, waishi hivyo. Ila kwa Abdul kuna siku atakuja kulia kilio cha mbwa mwitu,
Mm. Tampiga tukio.
sababu nitampiga tukio ambalo hatakuja kuliamini. Mimi ni mtu mzuri sana, lakini kija kubadilika, wajua mpaka nyumbani my dad was asking Abdul, umemfanya nini mtoto wangu? Hakuwa hivi, anaongea siku hizi, anaongea, hakuwa anaongea. Wewe mimi nilikuwa mpole.
Mm.
Mimi hata kuwa mtangazaji nyumbani kwetu wako in shock mpaka dakika hii.
Mm.
Ambia umemfanyaje mtoto wangu mpaka amekuwa hivi, anaongea, ogopi, ana overconfidence, yani hajali, hana moyo wa upendo na wewe. Oh mzee sijui nini, na ni kweli sina moyo wa upendo naye, siwezi kuwa na moyo wa upendo na mwanaume wa design ya uongo, muongo muongo, anaishi kiumjini umjini mwingi, ujanja ujanja mwingi. Ujue hata ukimuona tu hivi sura yake, mjanja mjanja, ana maneno mengi. Kuna siku AY alisema niggas don't talk, niggas do.
Mm. Mm.
Ile kauli naikumbuka vizuri, kwa kufanya interview kwenye XXL na B12 zamani, alisema niggas don't talk, niggas do.
Mm.
Punguza maneno mengi Abdul, fanya vitendo vya kiume watu waone he is a man, you understand?
Mm.
Sababu anavyomdefine sasa hivi sijui anajua au hajui, lakini heshima yake ime drop out vibaya mno.
Mm.
Na ime drop out kwa nini? Kashfa. Kashfa, yani anatembea uchi, alafu no one is telling him and I'm telling him on public.
Mm.
Wala sitaki kuongea naye ndani kwa sababu mambo yake ya kishenzi anayofanya si anaenda on public,
Eh.
na mimi najibu on public. Yangekuwa yanaenda ndani ndani kimya kimya, ningedili naye ndani ndani kimya kimya, lakini kwa sababu yanaenda public kwa nia ya kunichoresha, basi na mimi nayajibu hivyo ki public public,
Mm. Lakini na mazuri yake kidogo.
kwamba ana mazuri yake. Ni mtu ambaye ana upendo kwangu, na upendo wake ni hapendi niteseke.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yuko tayari kufanya chochote kunifurahisha. Kwa hiyo anafanya vitu vingine sometimes kunifurahisha.
Mm.
Na ni mtu ambaye akiwa na hela sio mchoyo, anakupa.
Na huwa ananipa. Mimi simpi Abdul vitu wala kumuonga kwa chochote.
Mm.
He's the one anayenipaga hela akiwa nazo.
Mm.
Mimi hela zake nazichukua na zangu nazichukua. Kiukweli, msema kweli, mpenzi wa Mungu, na wengine wakinipa alhamdulillah, inshallah, thank you.
Mm.
You understand?
Mm.
Sababu I have that luck na hiyo bahati. Watu inabidi wa accept that. Yaani nimebarikiwa kweli kwenye swala la kupendwa na watu kunionea kwamba Diva anastahili kufanya kitu hicho. Kwa sababu pia labda kwa sababu mimi sio mtu mbaya. Ni mtu ambaye ana huo upendo na ni mtu ambaye akitulia ana uwezo wa kuwa mtu mwema na kufanya mambo makubwa akituliza akili na kuacha mambo yake.
Mm.
Ni mtu ambaye akila chakula hawezi kula peke yake, lazima ashare.
Mm.
Yaani lazima ashare na mtu yoyote, hawezi kula peke yake, yaani hata iweje. Umeona eh? Na lakini pia ni mtu ambaye amezoea kupeleka peleka wanawake. Sasa with me, mi huwezi kunipeleka peleka unless unanihudumia 100%.
Mm.
Najua msapa na benefit hapa, ngoja nijifanye mjinga.
Mm. Kwa hiyo unahudumia asilimia ngapi?
Hii ama you are not 30%, 30%.
Mm.
70% ni mimi mwenyewe.
Mm.
Na ni kwa sababu pia siwezi kuishi maisha anayoishi yeye.
Ah, okay.
Siwezi kuishi Magomeni. Naweza kutembea Magomeni, kwenda kutembea siku moja kwa mwezi, siku mbili, umeelewa?
Mm. Mm.
Lakini siwezi kuishi Magomeni.
Mm. Eh, ulisema unataka sehemu ambayo ina ulinzi zaidi.
Siwezi kwenda, ina ulinzi zaidi kwa sababu yani ukweli ndio hivyo. I'm a public figure. Most sasa wanaitwa Tanzania most wanted.
Mm.
Watu mimi fanya na interview mtu inaenda nani? Kwa mtu uko willing kukufanyia chochote. Alafu kwa sasa hivi nimekuwa zaidi overprotective kwa sababu ya wanawake ambao yeye aliwaumiza. Kwa hiyo hasira zao ni mimi.
Mm.
Kwa hiyo inanilazimu mimi, wanahisi kwamba Abdul atatuchezea, lakini when it comes to Diva anamlinda mke wake. Umeelewa?
Mm.
Kwa mtu anayesema mimi namng'ang'ania sijui na nini, kwanza hii ni ndoa, yule sio wara yangu.
Mm.
Ehe, hiyo wajue. Ndio maana wazazi wao mpaka leo wapo wanaishi wote.
Kweli.
Lakini pia nahitaji ndoa yenye amani, upendo na furaha, sio ndoa yenye skendo za wanawake kila kukicha. Na mimi na yeye tulikubaliana akitaka kuoa tumalizane mimi na yeye, aoe anawataka kuoa, sijamkataza, ili mimi niolewe na mtu mwingine.
Ah.
Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo hii ni ndoa, yule sio wara yangu, na ndoa yetu iko inafahamika chini ya sheria na serikali, na majina yetu yapo Rita, tumeoana chini ya sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mm. Mm.
Kwa mimi nina haki zote kama mke na yeye ana haki za mume.
Mm. Mm.
Ni kwamba tunatofautiana kwenye tabia zake na matendo yake ambayo sikubaliani nayo 100%, to the point ambayo tayari nimemwandaa hata mwanasheria awe anaandika vifungu vya divorce.
Mm. Mm.
Ili yani kwamba yeye, kwa sababu mimi nahisi kama nitakuwa niko mbali naye tumetalakiana, nitakuwa na amani, sitakuwa napigiwa pigiwa simu kuambiwa mambo yake, wala watu kuja kucomment upumbavu wake kwenye page yangu. Sasa unakuta mimi naiposti mambo yangu ya maana, mtu mume wako huko anaoa, umeachwa, yani upuuzi. Mimi nawaza hela hapo, na deals kama 10 natakiwa ni sign hela zitoke, natakiwa ni sign hela zitoke, nikashoot matangazo, niende kwenye kipindi nikashoot reality TV show.
Mm.
Mtu mmoja mpumbavu asiye na shughuli, umeachwa, mume wako anaoa. Sasa mimi akioa mimi anihusu nini? Mimi anisaidia nini? Kwa hiyo nikiwa naye mbali tukiachana, itanisaidia kuwa kwenye nje ya matatizo yake, atatafutwa mtu mwingine wa kubambikiziwa matatizo yake. Na mimi simchekei yule Abdu, mimi ni mkali mno.
Mm.
Mimi ni mkali, yule anakimbia yule. Nakwambia ukweli Miss D. Yaani nikiwa nimekasirika anakimbia. Sababu naweza kumpiga vibao, naweza kuvunja kitu chochote. Haki ya Mungu, Mwenyezi Mungu ananiona na mtu asiniambie chochote. Lakini mwanzo nilikuwa namheshimu.
Mm.
Akiongea namsikiliza, atafanya hivi, atafoka nini. Sasa hivi haipo hivyo. Sasa hivi mimi ndo mwanaume. Kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe ndo kanitengeneza kuwa hivyo.
Ah.
Umeshaelewa?
Mm.
Yeye mwenyewe ndo kasababisha mimi kuwa hivi. Na akinikera zaidi nitaingia kwenye mtandao nitasema, sababu watu wajue huyu ni mtu wa namna gani. Lakini akibadilika, umeona hapa palitulia, palikuwa kimya, kayaanza tena.
Eh.
Hey, kayaanza na mimi kwa sababu yameanzia kwenye mitandao, najibu kupitia njia hiyo hiyo.
Mm. Ah. Lolote la kumwambia Abduli.
Yuko uchi tu, anatembea uchi.
Kwa hiyo wanasema nini ukichutama sijui nini Kiswahili. I don't know how to put this. Like when you have like you're like naked, you can put like a lot of clothes on yourself, and it's more like sijui ukishi nini ukichutama, some Swahili word.
Mm. Mm.
Anatembea uchi for now.
Mm.
Hata jinsi ambavyo watu wanamwangalia na kumuongelea ni his value ime drop out, lakini akiamua kweli kubadilika, wasema badilika, anaweza akapata heshima.
Mm.
Hela za kuhongwa hazinaga thamani, na kwa mwanaume kuhongwa na wanawake aisee, dharau kubwa mno.
Kweli.
Kwa hiyo nafikiri hicho ndo kitu ambacho watu wanamuona, wanamdharau, wanamuona mdangaji. Maybe I should use that. Na hiyo hali yeye mwenyewe ndo anatakiwa aibadilishe yeye, lakini watu wote wa Magomeni wanamjua kwa sababu amekulia Magomeni, mama ya mjini anamjua.
Mm. Mm. Mm.
Akimuona mtu na kigari hivi, we macho anamtoka hivi, ili ya benefit, sio maisha
Mm.
sio maisha. Kwa hiyo ujumbe ambao najua nimwambie right now ni kwamba tulikuwa marafiki na namshauri kama rafiki, basi tulioana, lakini kwanza kabla ya ndoa kulikuwa na marafiki, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Ushauri naompa wa kirafiki, anatembea uchi, yani utupu wake unaone, yani uko nje kwa sababu ya tabia zake, so achutame,
Mm.
achutame kabisa, na it's not late kubadilika. Akitaka yeye mwenyewe kweli kubadilika, akaacha tamaa ya mali za watu na fedha, anaweza akawa bora zaidi, sababu vitu hivi hivi mwisho wake ni mbaya sana
Mm. Kweli.
kabisa. So hao ambao wanasema sijui nini nini, nimekutumia message, nimekutumia evidence yote mwenyewe, so you have the answers all in all. Sipendi kuingizwa kwenye mambo